Neno la Mungu hutukumbusha juu ya umuhimu wetu wa kuishi maisha yetu tuliyoitikia wito, kuishi maisha yetu ambayo Mungu ametuitia, kukubali wito wa Mwenyezi Mungu tangu wakati wa ubatizo wetu kama tulivyoitwa na tukawa jinsi tulivyo katika safari. Maandiko matakatifu ya leo yanatukumbusha juu ya haya kwamba si lazima sisi tusemao Bwana Bwana kwamba tutakuwa wale wateule rasmi, kwamba si lazima kwa Ukristo wetu sisi kuhalalishwa, bali kwa matendo yetu tuliyoyapokea kwa Mungu katika ubatizo na ahadi zetu tulizoweka kwake, tunazoziishi daima kadiri ya msingi wa mashauri ya Injili, ndiyo inayotuhalalisha sisi tuwe wakamilifu mwisho wa yote. Kwa somo hili la Injili tunasikia jinsi Yesu alivyoulizwa. Aliulizwa kwamba Bwana, ni wachache wanaoingia katika ufalme wa Mungu, au ni watu gani wanaingia katika ufalme wa Mungu? Na Yesu anawajibu hapa vizuri na kuambia, jihadharini, jihadharini kuingia katika mlango ulio mwembamba. Jihadhari kuingia kwenye mlango ulio mwembamba. Na akifundisha juu ya matendo yetu ambayo daima yanapaswa kulingana na ushauri na utaratibu mzima ambao neno la Mungu hutuelekeza daima kuishi katika maisha yetu, ikiwemo amri za Mungu ambayo tumekubali tangu tulipobatizwa kwamba tunapaswa kuishi kadiri ya sheria ya Mungu. Kukubali hayo. Kwa hiyo kukubali kwetu ni kuishi maisha ya sakramenti, kuishi maisha ya kulingana na maisha ya neema za Mungu kwenye uhai wetu. Tumesikia hapa kwamba inaweza kutokea waalikwa wakawa wengine, walioalikwa wakawa wengine kabisa, tofauti na wale ambao tulialikwa mwanzoni. Tukaona watu wa aina mbalimbali. Mwishoni mwa maisha yetu tukaona sisi hatumo kama waalikwa waliopaswa, hatumo kwa sababu ya tabia ambayo tumeipokea hapa duniani wakati wa safari yetu ya kuelekea kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mkristo tangu mwanzo wake alijiahidi kuwa yeye atakuwa rafiki wa Mwenyezi Mungu. Tuliahidi sisi kuwa marafiki wa Mungu, ndugu zake Kristo, rafiki wa Mungu, ndugu zake Kristo. Tukafanyika kuwa na mambo makuu matatu katika ubatizo wetu. Kwanza, Mungu ametupa hadhi ya sisi kumtambua yeye kuwa Baba na sisi kuwa wanaye. Hilo ni jambo la kwanza ambalo tumekumbushwa tangu mwanzo kwamba sisi ni nani. Jambo la pili, sisi ni ndugu zake Kristo, ndugu zake Kristo huyu ambaye ni Mwokozi. Sema Bwana tuokoe, Bwana tuokoe. Wakati huo Bwana wako huyo kutumikia. Jambo la tatu ni ubatizo ambayo ya msingi tulipokea, tulifanyika kuwa makao ya Roho Mtakatifu. Kwa msingi huo sasa sisi ni wale tulioitwa, lakini kuitwa si sababu ya sisi kuonekana kuwa ni wakamilifu, bali kubali kwetu kwa kile tulichoitiwa Kwa kile tulichoitiwa, maana yake tulikubali kuitiwa kile ambacho ni nia ya Mungu kwetu. Katika ubatizo wetu tunaamini kwamba sisi tutakuwa watakatifu. Ndio nia ya Mwenyezi Mungu, ni wito wetu sisi wa kuwa watakatifu. Kwa hivyo basi, ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu, kama tulivyosikia maandiko haya matakatifu, anatuambia utumwa wetu tunaochagua mara baada ya ubatizo wetu, baada ya kumjua Mungu, ni yale maisha ambayo yana utumishi tofauti tulioitiwa, hasa ya kutumikia maisha yasiyofaa, maisha ambayo yanampendezi Mungu kwa ujumla wake. Na zaidi sana somo hili la Injili linatukumbusha hilo kwamba si wote watakaoingia katika ufalme wa Mungu. Na sababu ya kutokuingia ni nini? Ni mifano ya tabia tuliyo nayo, tabia ya kutomtumikia Mungu, tabia ya kutoishi maisha ya neema ambayo Mungu amepitia katika uhai wetu. Kwa hiyo somo la Injili nasema jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa sababu wanaoingia mlango huo ni wale walioteuliwa tu, wale waliokubalika tu, wale waliojitakasa tu, wale ambao wamekubali mwito wa Mwenyezi Mungu kwa moyo safi. Maana hii neno la Mungu anatuambia heri walio na moyo safi. Kwa ndugu zangu waamini wenzangu, kila mmoja wetu ajiangalie vizuri. Je, wewe na mimi tunategemea kuingia kwenye mlango upi? Maisha yetu ya Kikristo yasipokuwa na msalaba si maisha, na njia ya msalaba ndio njia iliyo ya njia ya Kristo, ndio njia ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu, ambayo ni njia nyembamba, kutumikia misalaba yetu katika safari hii ndio ukamilifu wetu unaonekana vizuri. Kwa hivyo Kristo anatuambia wa kwanza atakuwa wa mwisho, kwa msingi huu kwamba sisi wabatizwa tunaalikwa kuzingatia yale yaliyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu katika uhai wetu, kwamba kama hatujazingatia hayo, sisi si wateule wala hatuhusiki wala hatutambulikani kwa utambulisho wetu tuliopokea. Ubatizo wetu kufanya sisi tuwe na alama isiyofutika, lakini tukimwasi Mwenyezi Mungu kwa matendo yetu, sisi si washiriki naye. Kwa namna ya pekee, kila mmoja wetu azingatie maisha ya sakramenti ambayo turudisha daima katika uhusiano na Mwenyezi Mungu. Wengi wetu tumezingatia zaidi maisha ya kushiriki sakramenti, tumezingatia kusahau kwamba tunaitiwa nini. Kwa hiyo Ukristo wetu tu hautoshi, kwamba imani yetu bila matendo ni bure, wala haituokoi sisi. Ubatizo wetu bila imani ni bure. Hayo mambo ni mambo ambayo leo tunakumbushwa katika maandiko haya matakatifu, kwamba tusipozingatia imani yetu na matendo tutakuwa wa mwisho, licha ya kuwa tumebatizwa au tumeishi Ukristo wetu kwa namna mbalimbali hapa duniani. Kwa maana kwenye somo hili tunasikia kwamba wengine wanasema, Bwana, hatukuwa na wewe, hatukutembea na wewe njiani, hatukufanya shughuli mbalimbali za Kikristo. Haya ni mambo ambayo tunasema pengine kwa Mwenyezi Mungu hakutaka kuhalalishwa kwamba sisi ni Wakristo wema, lakini Mungu anachokiangalia kwetu ni zaidi yale maisha ambayo ni mwito wetu, nia njema ile ya Mungu ya sisi kuwa watoto wake waliozingatia Maisha masafi ya roho. Hayo ni mambo ambayo Mungu Mwenyezi Mungu ndiye anayoyazingatia kwetu. Kwa habari kama mimi nilikuwa Mkristo, nilikuwa naimba kwaya kwa Bwana, nilikuwa jumuiani kiongozi, nilikuwa mwenyekiti wa parokia, nilikuwa kiongozi mzuri kwa watu, bila roho zetu kuwa safi. Hayo hayatupalishi. Usafi wa mioyo yetu, uaminifu wetu kwa Mwenyezi Mungu kwa yale tuliyoahidi kwake, kama tumemwahidi kumtumikia yeye, sio mwovu tena. Tumesadiki juu ya mwana wa Mungu na kufuatana naye daima katika mafumbo ya sakramenti na kuishi kuwa makao ya Roho huyo atusaidiaye daima. Hawa ndio walioihalalisha. Tukisahau hayo, tutakuwa wa mwisho, wala tustahili kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu tulikuwa Wakristo. Hapana, bali kwa sababu ya matendo yetu yaliyokubalika tuliyoyazingatia kadiri ya mashauri ya Injili. Basi ndugu zangu wapendwa, tupende kuwa watumishi wema wa Ukristo wetu. Sisi ni kanisa linalosafiri, tumo safarini. Ili safari yetu iwe kamilifu, ni lazima tuwe tayari kuzingatia masharti ya safari, hali ya kuishi Ukristo wetu vizuri, ikiwemo maisha ya sala katika familia, maisha ya kupokea sakramenti daima kwa moyo mwema, maisha ya kuishi Ukristo wako kwa uaminifu na kuwa shahidi wa Kristo hapa duniani. Kwa hiyo tuzingatie kuwa mashahidi sahihi wa yaliyo ya Mungu katika mazingira yetu, tuwe wafundishaji wa yale ya Mungu na wanaoishi yale ambayo Mungu anayataka katika maisha ya kila siku. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie Roho wake tuweze kuwa tayari kutimiza wajibu wetu wa Kikristo, hasa wa kuishi maisha ya sakramenti inayotufanya sisi tuwe marafiki wa Mwenyezi Mungu kila wakati. Tulishwe na Kristo mchungaji mwema, nasi tutakuwa na afya ya roho. Tumsifu Yesu Kristo.